Baadhi ya wazee wa jamii ya Kibajuni wanaoishi katika kaunti ya Mombasa wakiongozwa na sultani wa jamii ya Wabajuni Omar Sharifa wamemthibitishia gavana wa kaunti hiyo ya Lamu Issa Timamy kumuunga mkono kwenye uteuzi wake wa naibu gavana baada ya aliyekuwa naibu gavana wa kaunti hiyo kufariki wiki chache zilizopita. Wazee hao walimuomba gavana Timamy kuteua naibu wake kutoka katika eneo la Lamu Mashariki kwani jamii ya eneo hilo imesahulika.
Kama jamii tumwambia Gavana Issa Timamy, sisi tuko nyuma yake, sisi kama jamii tuko nyuma yake. Kwa hivyo tumwambia achague deputy yule anaweza kumfikiria yeye, aweza kufanya naye kazi, apate kuendeleza ili gurudumu la miaka 3, na asiogope mtu yoyote. Sisi tuko nyuma yake yeye, kama hao ambao wako kwao na sisi tuko kwetu.
Speaker anatoka Lamu West, Chief of Staff anatoka Lamu West. Sisi watu wa Lamu East tuko nafasi moja peke yake ya County Secretary. Kwa hivyo nakuomba Bwana Governor, nafasi ya County Secretary ibakie kama ilivyo, kisha utongezee ya Deputy Governor. Chagua Deputy Governor yule umtakaye kutoka Lamu East. Chagua Deputy Governor kutoka kijiji ukitakacho kwa Lamu East, yule ambaye mwenyewe unaona unaweza fanya kazi naye vizuri, lakini alimuhimu uchague Deputy Governor kutoka Lamu East.
Mheshimiwa Governor, tuko chini yako, tuko nyuma yako, tuko na wewe, usiogope chochote, usiche. Amua, chagua yule governor ambaye, deputy governor ambaye utamuona kwamba waweza kufanya naye kazi, ana qualification kulingana na katiba, anaruhusika, na sisi tuko nyuma yako. Usilazimishwe na mtu, usijione mnyonge. Wewe ni governor kama governor mwingine yoyote, na katiba inakulinda na sisi tuko nyuma yako. Tunakunasihi na kukusisitiza kwamba ili ufanye regional balancing katika Lamu, basi deputy governor wako atoke sehemu za East.
Vilevile waligusia swala la mgogoro unaoshuhudiwa katika eneo la Dar es Salaam Point Shakani, wakiwaomba wenzao kutoka Garissa kuwa wao wako tayari kuweka ushahidi walionao kuthibitisha kuwa eneo hilo ni la jamii ya Wabajuni tangu jadi.
Masala ya Dar es Salaam Point na Bodhei, nafikiria tayari serikali washaiweka kwenye gazeti. Naambia jamii ambao tumepakana, tukaeni chini sisi kama wazee tuweze kuyatatua haya hizi mipaka, kwa sababu hawa nia yao ni kutetesha sisi na nyinyi ili tuonekane sisi tuweza kufarikana na nyinyi. Kwa hivyo tutasema sisi tuko tayari, sisi tukae na wazee na nyinyi mulete wazee, na tukae chini na makaratasi, muje na mapu zenu na sisi tuje mapu yetu.
Ama kuhusu mipaka, evidence itafanya kazi, na mimi nasema kwamba huku tukikusanya ushahidi wa kwamba Dar es Salaam Point ni yetu tangu jadi, tangu wakati kabla ya uhuru mpaka imefika wakati wa uhuru mpaka sasa, sisi tunajua kwamba Lamu County ndio iliyopakana na Somalia na mpaka wa Somalia, na hakuna lugha nyingine. Hii mambo ya kubadilisha badilisha mipaka kwa sababu mko katika serikali, sijui nitafanya hivi, hizi ni mambo nini? Ushahidi utafutwe, masurvey waende wakapime, lakini sisi tunajua kwamba Dar es Salaam Point iko katika Lamu County.
Aidha, wazee hao walipeleka salamu zao za rambirambi kwa familia, ndugu jamaa na marafiki wa mzee mwenzao Abubakar Amana aliyefariki juzi, wakimtaja kuwa ni pengo kubwa kwa jamii, kwani mzee Amana alikuwa na msimamo thabiti kwa jamii ya Kibajuni kuimarika kimaendeleo na mshikamano.
Tuko kwenye huzuni kubwa ya kumkosa mzee wetu Abubakar Amana, ambao alikuwa ni control system ya mambo yanayotokea na kutuhimiza inshallah. Na kila mtu ana sifa zake na wakati wake. Kuna watu pengine walifanya mambo makubwa haya, na yeye amekuja kwa wakati mzuri, na ni kumwombea Mungu. Na nataka kuambia watu wa Lamu, msifanye hofu, badali iko, madamu kuna Mungu, badali itafanyaje? Itapatikana.
Ni mzee ambaye alikuwa hawezi kuvumilia jambo lolote baya.
Udhalifu wowote, dhuluma yoyote ambayo inafanyiwa jamii asilia Lamu County. Kwa hivyo tunatoa pole zetu kwa familia na tunaambia familia ya mzee wetu Abubakar Amana kwamba kifo hiki cha Abubakar Amana si chao peke yao, bali hiki ni kifo chetu sote kama jamii asilia ya Lamu County.
Nikiripotia Al Haajar TV kutoka Bondeni, kaunti ya Mombasa, mimi ni Mohamed Atib Abdullah.